Chapati, mandazi, uji, popped amaranth, keki na pancake ni baadhi ya vitoweo ambavyo huandaliwa kutoka kwa grain amaranth. Kwanza, mbegu za mchicha huu husagwa mara tatu ili kufanya unga kuwa laini, kisha huchujwa angaa kuondoa tembe tembe ambazo hazikusagika, kisha kazi ya kupika utakacho huanza. Leo hii wakulima wetu watakuonyesha jinsi ya kupika vitoweo vya mchicha. Karibu.
Mchicha huu wa grain amaranth unaweza kuongezwa dhamana pia. Kwa yeyote anayetaka kuepuka nyama na bado apate protini mwilini, kula mchicha haswa mbegu zake. Ina wingi wa chuma kuliko mboga zingine zile. Kuna bidhaa mbalimbali ambazo unaweza kutengeneza kutokana na mchicha.
Ikishatoka shambani, tuseme imeshatengenezwa vizuri, imepeperushwa, imeoshwa, inaweza kutumiwa kutengeneza pop. Pop amaranth tuseme ni kama tu ile mahindi inaitwa popcorn, inawekwa tu kwa kikaango ama kwa sufuria ambayo iko na base gumu. Na inaweza tu ikishapata joto hiyo sufuria ama kile kitu inatumiwa na mwenye kupika, ndio inawekwa kidogo kidogo, tuseme kama kijiko moja moja ya kukula, ndio iweze kuiva haraka. Inachukua tu dakika chache, alafu unatoa, unaweka mahali pengine, unaweka, inawekwa namna hiyo mpaka ile mtu anataka kutengeneza inaisha.
Wakulima wengi, kwa mfano kikundi hichi cha Utithini, kimefunzwa vile wanavyoweza kuhifadhi mboga zao ili kuzitumia baadaye. Hivyo, hata wakati wa kiangazi, familia hazitakosa mboga kwa milo yao, hivyo kuwa na lishe bora. Hivi ndivyo mboga hukaushwa.
Nimeonyesha vile wanaweza kuweka mboga zao zikakaa kwa kutumika hata wakati ule hakuna mboga, wakati ule kuko na kiangazi. Wanaweza kuweka mboga yao kwa store, kwa sababu ile tunajua hatuwezi kuvuna mboga kutoka kwa shamba tukaweka kwa store, lakini kuna njia tunaweza kuitengeneza ikawa imekauka na ikawa packed kwa makaratasi such that imekuwa dry, inaweza tumiwa baadaye. Na hiyo ni kumaanisha familia kila wakati itakuwa na vegetables za kuleta greens kwa chakula chao cha. Halafu sasa ile tunafanya, kwa hiyo tunafanya kitu inaitwa blanching. Sijui nitaieleza blanching namna gani kwa Kiswahili, lakini naweza kusema ni process ambayo maji inachemshwa, alafu mboga ambayo imetengenezwa vizuri na imetoka ikiwa shambani fresh inawekwa kwa hiyo maji ambayo imewekwa chumvi, ndio tuweze kuhifadhi the greenness. Alafu tunaitoa hapo after 3 minutes, ndio tusipike, tuweke kwa maji baridi mara tatu ama mara nne mpaka iwe baridi sana, ndio sasa tuweze kusqueeze maji yote tuipeleke kwa pale inaweza kaukia. Tunatumia hii chombo kinaitwa dryer ya kutumia tu jua, na hiyo inasaidia ndio hizi mboga zisiingie uchafu, zisipate contamination ya aina yoyote. Na zikikaa hapo kama jua ni kali, inaweza kukaa kaa siku moja ama siku mbili, hiyo ni kulingana na temperature iko kiasi gani.
Yale maji moto ya chumvi ya kwanza hufanya mboga kubaki na rangi yake ya kijani. Hakikisha usafi wa hali ya juu, kwani ni chakula cha binadamu. Kazi hii ya kuwafunza wakulima kuongeza dhamana, Mary anatueleza si kazi rahisi, haswa kuongeza mchicha dhamana.
Zile changamoto ninakutana nazo ni za zingine kuona kitabu uweze kufundisha watu, especially kitu kama hii mpya inachukua muda. So ni lazima uwe patient, uwe na uvumilivu, na mara nyingi nawaambia chenye chote kililetwa na Mungu kinafaa kutumiwa. So ni lazima to learn from us. Hata mimi naweza ninajaribu sana niitumie, nionekane naitumia, ndio nao waweze kuikubali. Na sana sana hata kujaribu kutafuta nani anaweza kusaidia kuchukua hii product ndio iweze kukubalika. So challenges ni kitu mpya haikubaliki haraka.
Ni lazima ufundishe na mkule pamoja na tena na tena na tena.
Mbegu za mchicha zinaweza kuchanganywa kwa kitoweo chochote kile ili kuongeza utamu na madini. Kwanza, katakata kitunguu na nyanya, kisha utie ndani ya mafuta yanayochemka. Kisha tia ndani ya mboga zako. Kwa mfano, mkulima wetu leo anapika kitoweo cha dengu na mbegu za mchicha. Popped amaranth nazo si tofauti sana na popcorns. Ila tu kwa popped amaranth, hakikisha sufuria ama kikaango chako kimekauka kabisa. Baada ya kupata moto, tia mbegu zako kidogo kidogo na ukoroge hadi ziive zote. Usitie mafuta wala chumvi. Pancakes ni tamu haswa kwa kiamsha kinywa. Huenda mtazamaji umezoea kupika pancakes za unga wa ngano mtupu. Unaweza pia kuchanganya unga wa ngano kiasi na unga wa mchicha na kupika pancakes tamu. Tazama ujionee.
Na mimi naanza kukula breakfast yangu. Nasikia.
Nakwambia ni tamu we! Hata umejionea mpishi mwenyewe akisimulia. Uji ni kitoweo chingine unachoweza kupata kutoka kwa unga wa mchicha. Uji huu unaweza kulisha watu wote, si watoto wadogo tu, na kila mtu ataufurahia pale nyumbani. Njoo jikoni tupike uji basi.
Naweka ngapi?
Nawe uliyepo nyumbani unaweza kujaribu pia. Bi Juliana ni mwalimu na mwandishi katika kikundi cha Utithini. Yeye mbali na kuwafunza watoto darasani, yeye huwashauri pia. Katika kikundi chao, wao hujihusisha na kuwasaidia watoto mayatima.
Kikundi chetu kilianzishwa mwaka wa 2002 ambapo wanawake fulani walikaa pamoja na wakaona vile ambavyo mayatima walikuwa wanaongezeka huku kwetu, wakaona ni vizuri kuwasaidia na chochote kile kidogo ambacho wangepata huko nyumbani. Ndiposa kikundi hicho, isipokuwa kilikuwa na wanawake watano hivi, walianzisha wakaketi vizuri chini, wakaonelea ni heri wawape usaidizi ambao wangepata. Kufikia mwaka wa 2004 kikundi kilipata wanawake wengi ambao walikuwa sasa tayari kuwasaidia mayatima. Nao mayatima walikuwa wameongezeka huku kwetu. Ndiposa wakaja pamoja, wakaketi na wakaonelea vile wangeweza kuwasaidia hao mayatima katika kupata tu usaidizi ule mdogo ambao wanawake wangepata.
Wahenga walisema uchungu wa mwana aujuaye ni mzazi. Wakina mama hawa licha ya kwanza hawakuwazaa watoto hawa, waliwaonea huruma kwa shida wanazokumbana nazo wakiwa mayatima. Licha ya ari yao ya kutaka kuwasaidia, mkono wao hujipata unakatika. Vifo vinazidi kila kuchwao na mayatima kuongezeka kila siku.
Changamoto ambazo tunazipitia katika kikundi ni kwamba hao wanafunzi ambao ni mayatima wanaendelea kuongezeka, wanaendelea kuongezeka, na inakuwa ni bado ni kazi ngumu kwetu kwa sababu hatuna watu wa kutusaidia katika kuendeleza mpango wa project yetu. Kwa hivyo ni kazi ngumu sana, na vile ambavyo ninakuwa nao shuleni, wao ni watoto ambao wanatia bidii sana masomoni, na hata ukiwaangalia ama ukiwasikiza wakifunzwa, wanataka kusoma.
Lakini wakati mwingine hawajala, wana shida ya chakula, hawana mavazi, hawana matatizo mengi kutoka nyumbani.
Watoto hawa ni wenye bidii sana darasani. Licha ya wao kupenda kusoma, hawana mavazi ya shule. Karo za shule pia huwatatiza. Chakula mle nyumbani huwa nadra kukipata, na matatizo mbalimbali pale nyumbani bado huwakodolea macho.
Wale wengine ambao hata wanamaliza darasa la 8 inakuwa ni kazi ngumu kwao, kwa sababu hata hawana school fees, hawana pesa hata za mahitaji nyumbani. Kwa hivyo wanapata matatizo mengi.
Kufikia sasa, mayatima hao ni wenye furaha kama tu wale watoto wengine wenye wazazi. Mradi huu unawezesha kupata angalau mlo wa kushikilia tumbo wakienda shuleni na mavazi.